And gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Nataka tu mureflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, by the wengine tulisoma shule.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Mko fiti lakini niko na swali.
Tuko poa.
Siko ubaya.
Enda mosque.
Kuna best yangu fulani juzi amepigwa kwa kibogoyo. Story ni ya kibogoyo but inauma.
Okay, alipigiwa.
Alikuwa mwizi.
Unajua
Oh, alikuwa mwizi. Okay.
Mwingine tena sikia alishika mimba na hana mikono. Yeah, guys, hivyo ndo tunaanza. So si jintroduce. Tumia mic. Wago ndo nini?
Naanza huku.
Unajua boy niseme kuhusu simu yako.
iPhone natumia normal charger.
Ushaona iPhone inatumia normal charger?
Si unajua ni settings tu, control.
Okay.
Ati ni settings.
Mzee unanichomea. Anyways, guys, I go by the name Jakes, aka JJ, aka Big G, aka Big Baba. Unaweza niita hizo zote. Mi hufanya shughuli mbili tatu.
Hizi mbili tatu ndo ni.
Ama cinematographer, nafanya kazi Jiffy na miko kwa podcast pia ya Voices Beyond the Echo. Yeah man.
Karibu.
Agwa.
Wagwan.
Hi. Mi naitwa Masi.
Nimetoka kwa sauti ngumu alafu nakuja napata na sauti soft.
Hii ni sauti yangu ya kwanza, nikiendelea mtashtuka. Naitwa Masi, but kawaida hapa huwa naitwa Beshte. Beshte on, okay, not on all platforms. Beshte on TikTok. Kwa kwingine ni Masi Mumbua. Yes.
Okay. Mimi naitwa Sami. Yeah, nimefurahia kwa hapa.
So ebu niambieni kama hii kitu ni wrong, sawa? Kuna boy wangu. Si, acha niseme
Uko na boy?
Ni mapema. Ni mapema. So kuna huyu boy ni neighbor. Aliniomba password ya wifi. Sawa. Sisemi si wewe, si wewe.
Yeah. Niomba password.
Aliniomba password ya wifi. Alafu nikiwa job, sijarudi home siku mbili. Sawa. So nikiwa job ananipigia simu. Ati, "Hey, buda, unaweza pigia watu wa net, juu net yako haifanyi." Niko like, wewe ukiomba kitu unatakanga lazima ufuatilie kitu kama hizo, lazima ufuatilie ndio ujue msee, ama wewe kama ufanye si unafaa utulie. Wewe ukipata wifi haifanyi si utulie.
Sina check up on you.
Eh?
Juu utalipia na siku mbili kufanya.
No, no. No, no, no. Nimekusaidia. Mbona unipigie si kama umepata ijalipi ifanye, si utulie. Mbona unipigie simu ati oh buda?
Si wewe ndio mwenye wifi, kwani alikuwa apigie nani? Ama atapigia watu wa Wavelink ama
Huko mimi nilikusaidia.
Good Samaritan.
SP anasema anakusaidia kujulisha ifanyi.
Yeah, anakuinform.
Wez, nikifika home ndajua saizi niko mbali siitumii.
Sasa
Basi unajua kuna time hizi mambo za wifi inakuanga na shida. Yaani umelipia na net ifanyi. Wasa wanakuambia, "Hey, si unisaidie kutroubleshoot hapo." Na yako huko kwa ofisi. Wewe hujui hata kutroubleshoot ni nini. Unadhani hiyo trouble ni shida. Una shoot mashida lakini huelewi. Hey.
But
Amani aje bro?
Ni hivyo.
mi na prefer we kama nilikusaidia sikukupea.
Yeah.
Si ati auilipi.
Sasa ulikuwa unamsaidia.
Sawa, mimi ndo nailipia. Sawa.
Sasa imagine utalipia siku mbili na ikufanya. Si acha kuchanue.
Hii siku nichanua. Hii wewe unataka tu password.
Password?
As in una feel kama nimechange password.
Si ulishampea? Oh.
Oh yeah.
Inaanza kulag.
Uko umechange password lakini.
Sija change, ni venye sijafika mtaa, so alafu sikuwa nimeilipia.
Oh, uko umelipia.
Ilikuwa imesha hii, imeisha.
Oh, alafu kamwekea tu password.
Na sasa hapo ndo pale pazuri pa kumwambia lipia.
Si mi sifai kujiexplain kwako. Mbona nijiexplain?
Situshare. Ati situshare.
Mbona nijiexplain?
Okay, friends wako wako na entitlement.
Si unakuwa tu honest na kuwa sincere.
Ama best unasemaje?
Sifai, but sifai kujiexplain. Si mimi nimekusaidia.
Lakini si wifi ni ya watu.
Wifi ni yangu, si yako.
Aha.
Mi umeniomba password. Buda, naonanga kuna wifi hapo, unaweza niwekelea password. Nikakuwekea. Mbona unipigie simu ati, buda, unaweza pigia watu wa net juu unaona ni kama ifanyi.
For 2 days ama hiyo siku ama ukimpea ilikuwa inafanya.
Hiyo siku. Hiyo siku.
Ukimpea ilikuwa inafanya.
Sikuwa nimelipa bado.
Si unaona
Nikimpea ilikuwa inafanya but ilikuwa ina expire the next day.
sasa unamshow tu, unakuwa tu open, unakuwa honest.
Mbona nikuwe open?
Si unamshow, wewe si ni morio wako.
Ni jirani, ni jirani.
Alafu na si ni jirani yako na mnaongea, mko close.
Hatuko close.
Lakini mnaongeana.
Ile ni aje uko fiti jirani?
Alafu anakuomba password ya wifi. Hiyo nguvu inatoa wapi?
Kuna wenye wananga aibu.
Lakini sasa ndo nakushow, unakuwa tu open, unamshow madhe kesho wifi inaisha na sasa
Ilikuanga we ukiniomba huku niambia unatumia for the rest of your life.
na si wewe ni neighbor.
Oh, kwa dhani hiyo siku.
Ni hiyo siku tu.
Kwani bundles.
Expiry date.
Unajua mtu mwenye anafanya nipigie niambie hivyo ni mse mwenyewe anajua hata ni mwisho wa mwezi ikifika atanisaidia kulipa. Ni ule buda nimekutumia hata so ongezea uli.
Ongeze ulipe.
Anatumia so uongeze ulipe.
So tu na wifi ni 1500.
As in na try kukuonyesha, eh?
So what are you saying?
So by the 1500 tume so. Na
Imagine.
As in ni example, unaona ule mse mwenyewe anajua anatumianga hii kitu, so sina do ya kuku, lakini chukua hata hii punch ongezea.
ametumia mwezi mzima. Oh, hey, clean.
As in kitu as in example, sijasema so.
So anunue minutes. Pigia tu wifi kuja mconnectie.
Hata akinunua minutes mtaongea dakika ngapi sasa nao?
Sasa piga wape direction hadi wafike wamwekee wifi. Juu sasa so ananitumiaje niongeze?
Watu wakae na vitu zao, si ndio?
So kama ni 500 at least.
Si nikusaidiana.
Hivyo ndo ilianza, unajua
Na mbona huyo mwenye ulimpea bure utake nini akwambie ifanye?
Mbona uniambie si ndo nimekupe bure? Hii ni kitu ya bure. Kitu ya bure.
Lakini sasa hapo ndio
Okay. Ukuje uniambie nikuja nikujenge hii jale, si ndio? Kuna venye imeraruka hapa, sijakuambia, sijararuka, iko sawa.
Hebu nione. Oh.
Hii ni example. Kuna venye imeraruka hapa, nimekupe. Wewe si utumie tu akili upeleke kwa fundi. Lazima tu buda. Na ile jale kumbe ilikuwa imeraruka.
No, si lazima akwambie, juu anaweza pelekwa fundi na maybe utaki.
Bro, mwambie vitu. Mwisho hii jale nakupea imeraruka.
Lakini imeraruka hapa.
So utachukua ama utachukua?
Na maybe anaweza pelekwa fundi mwenye huu.
Ama nitakushughulikia. Oh, niliona nitakushughulikia.
Mimi nimekupe tena nikushughulikie.
Ni kama nikupe hii simu na sijakwambia iko na kasoro.
Hii sitaki. Hiyo sitaki.
Tonyi tulia. Na sijakwambia iko na kasoro. Alafu nikuje nijaribu kufungua hapa na haiwaki.
Haina button.
Haiwaki. Alafu nikushow bro umeniharibia simu. Itakuwaje?
Hii nimekupea, hii nimekupea. Si ati ni kitu ya kurudisha, nimekupea.
Pia hii sio kitu ya kurudisha.
Hii
Pia password atarudisha.
Na umenilipa.
yako si ya kurudisha.
Na umenilipa 12,000 nimekupea lakini sijakushow.
Amelipa.
Na mbili.
10,000 na hiyo si kusaidiana tena. Hiyo amenunua.
Amesema si kurudisha.
Ako na right ya kujudge.
So nimemuuzia. Lakini sijamshow, si ni second hand, lakini sijamshow hii power button haifanyi. So after nishampatia hii kitu namwambia hiyo simu ilikuwa fiti bro. Ilikuwa fiti, wewe umeharibu.
Wewe ulidunga.
Na si wewe utumie tu akili, si utengeneze basi.
Na wewe si utumie tu akili na umwambie jacket imeraruka.
Jacket imetoboka.
Password ya wifi, wifi inaisha kesho.
Inaisha leo.
We cheza.
Sichezi, kwani mimi ni Messi?
We si uone tu umeitumia tu leo alafu kesho hakuna. Hata tumie mwenyewe basi 100, mwambie buda.
Ni pesa unataka.
Nimeona neta iko.
Wewe na Ruto. Hapa must go.
Ako na 100. Wewe na marafiki zako ako na mamia.
Ngamia.
Mamia. But sasa mia anafanya kitu, si ndio?
Bidha. Inabai mkate.
Okay.
So
Mkate gani?
Ni 60 600 grams.
Yeah, economy ni bad, man. Kitambo mkate na maziwa so ishatosha. Sasa mkate na maziwa 150.
Eh.
Bei hiyo.
150.
Kwani unaishi wapi?
Nafaa nikuje huko kwa nini?
Ah, unajua mkate ni 65.
Nikaa naibiwa.
Kwani mkate kwenyu ni ngapi?
Mimi butter toast, natumianga butter toast. Tumia tu mkate yoyote yake.
Yeah, sorry.
Ni 120.
Wala.
Eh?
Walai, unakula utumie kubwa.
Kuna unanunua ile family size.
Siku na ndogo.
Unajinunulia family size.
Ndogo nifanyie.
No wonder.
Kwani hiyo ndo supper, lunch na breakfast?
Hapana, hiyo ni breakfast. Sasa hii ndogo nifanyie like
Alafu skip lunch.
Sami.
ah ah. Sasa kwani na fast.
Na bado utakula lunch.
Lazima nikule lunch na hata unaenda mbali.
Na hiyo breakfast, hiyo mkate ilibaki
Hiyo ni breakfast ni ya saa 2. Saa 5 I have to take something.
ni hiyo tu mkate.
Nimechelewa nikikula.
Mkate iliisha, hiyo ilikuwa ya breakfast.
Ulimaliza mkate.
Mkate iliisha. Kwani ilikuwa ibaki nani, ibakishie nani?
Sasa nikuulize, mmepewa hivi mkate na ishakatwa, nakwambia mkate aje?
Wewe unabakishanga mkate?
Sasa najua mkate ishakatwa. Oh, sasa ulikuwa unasema?
Oh. Sasa tunapata. So ukinipatia ifai useme mkate.
Ishakatwa, alafu mbona wanaitanga mkate? Inawaambia mkate guys. Mkate yani mkate.
Ndio mkate.
So ulikuwa unatuelezea vile unakulanga karibu 5 meals a day.
Hata ni 6, sijui kama unanitolea moja. Ni 6.
6.
Kwa kila meal iko na sub meal, iko na mwenzake hapo kando.
Yeah. Guy, kwani wewe ni no, okay, unakulaje mara tatu
Ah.
kwa siku?
Bro, we ni human.
Juu si ndio I'm very human.
Sio ni culture yetu. Asubuhi breakfast, lunch na dinner.
Hiyo mlitoa. So hii mnafuata tu, alafu mnataka vitu zibadilike.
Western things.
By the way, niliona somewhere ati hii mambo ya kukula ilikuja tu na wazungu.
Ilikuja na wazungu exactly.
Kukula ilikuwa unakula ukisikia njaa.
Ukisikia njaa, basi sisi tukazoea
Yeah.
Eh.
saa 7 lazima nikule.
Asubuhi, lunchtime. Yeah, inafaa kuwa
Sijui masaa lazima nikule.
Mi naye, mi acha tu ni kushow.
Saa pa.
Umesema ukweli. Mi time nasikia njaa nitakula.
My point.
Saa 2 umeamka nasikia kula. Saa 8 usiku.
Amka.
Yes, saa 8 usiku mnaamshwa muombe, nyi mnakula ugali. Mungu anawaamsha muombe, mnakula ugali.
Umeomba na njaa.
Sia, kwani Mungu akuli? Ambia mpe molai.
Oh, wow.
Umeomba na njaa. Hata unaombanga.
Shaiomba na njaa.
Sikia ule mwenye ako huko unasema?
Shaiomba na njaa. Ha?
Hey. Badala kula usiku saa manane ni poa.
Really?
Ni poa.
Why?
Ukiwatch hapo movie zako.
Eh.
Juu unaona movie watu wanakula, wewe ukuli, unafanya? Urelate?
Unawatch movie saa 8.
Sana ndo ni kama naanza hiyo series.
Hey bro, unalala. Ndio maana unakula saa 2, saa 5, saa 8.
But kama nakula saa nataka, kulala pia analala saa nataka.
My point.
Ah.
Ama unasema hadi kulala ilikuja na watu wa Western.
Hata kulala ya wazungu. Mimi nataka tu nilale sana, nasikia nimelemewa na usingizi.
Ah.
Walai.
Eh.
Wewe unalala juu giza imeingia kwa nini?
Sijui ni usiku.
Unafunga macho juu giza imeingia.
Sasa wewe utalala senye jua imekuja.
Mi jua ikue, mvua ikue, sijui nani akuje.
Bora usingizi iko.
Mi bado tu niko na usingizi, I'll sleep.
Hapo kwa mvua naye ikue lazima tu usingizi itakuwa.
Lazima I sleep.
Eh.
Juu lazima pia niambie mwili yangu pole, nipumzike ndo ni grow.
Okay.
Eh.
But hiyo point ati kuna mkate 65 bado tujakubaliana.
Enyewe.
Wanaume mnakula mkate size gani?
Si tatu.
Ah, we nani? We ni mwanaume? Ah, we wacha tatu.
Eh?
Slice tatu bro.
Kwani Broadways?
Ah.
Okay, hata Broadways mimi naweza sukuma hiyo moja.
Unajua ni hapana inaitwa Broadway.
No, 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 tukula tatu. Kwani Broadways?
Bro, unakulaje tatu? Hebu tuelezee unasikiangaje?
Ama pia alizoea juu wazungu kula tatu.
But bro akulangi sana wallahi kalamba down.
Labda nakula tatu after 10 minutes tatu after 10 minutes
Nani?
Eh?
tatu.
Hiyo ni ulafi. Kula tu yote umalize tujue umemaliza.
Wewe unashikanishanga.
Malizana nayo jua hakuna.
Unaifinya.
Unajua ulafi ndio inafanya ucheke.
Usifikirie, utashinda umeifikiria.
Juu imagine unaona movie au unaona ojo.
Ulafi.
Si juu umetokea ojo but unaona ojo. Umekula tatu. Hata ijafika katikati umeshakula zingine kama 9. Ati nakula tatu tatu tatu. Kwani wewe ni nani hapana?
Hata kujifanya wewe ni mzungu.
Finya once.
Kula tu zote we shiba.
Ushaienda kwa hoteli hizi za kiposh.
Mm.
Umeitisha mchele Na kuku, unadhani utaletwa kitu big.
Inawanga portion.
Sasa unaleta hivi.
Kwanza ukiangalia bei unajua itakuwa kubwa.
Walai, 1560. Bei ya wifi.
Na wanakwambia maji ya glass.
Oh my God.
Maji ni bottled water ama unataka sparkling guys.
Pia. Sijui unataka guy wa. Alafu ukiletewa kitu unauliza na uko hii ndo nalipia ama.
Mi
Uko sure walai?
nishaienda hoteli fulani,
Na supu hapo kando eh.
tukaitisha ugali.
Eh?
Tukaitisha ugali. Kajua ugali yenye nakam, juu ilikuwa expe. Si mimi ndo nilikuwa nalipa, but ilikuwa expe.
Unajua imepikwa na unga, sio ulidhani utaunga. Eh. Ehe. Kaitisha ugali.
So nilikuwa so surprised kuletea ugali yenye kitu yenye unaweza ishika hivi ipotele kwa mkono.
Kwani kukuwa nauma?
Yeah?
Kwani meno ni za?
Enda. Podcast imeisha. Umsende huo. Tuendelee.
Unajua naweza connect na Fatuma.
What?
Uliletwa ugali.
As in, ugali ingine watu wa hoteli tu waache hii mchezo. Ugali unaweza shika hivi iishe.
Hizo ni restaurants.
Yeah, enda kibanda kama unataka ugali inakuja na sahani yake.
Sosa.
Na sosa pia. Alafu anasema, alafu ati hadi sosa unalipia.
Ati nasikia ugali mrima.
Ngapi?
Mrima. Sio ndo mrima ama?
Eh?
Hiyo ndio ugali mrima.
Eh.
Umesikia mrima lakini?
Ndo nasikia na
Na unaitikia?
Umesikia? Ushaiona wale wase wanakubalingi tu kila kitu.
Ugali mrima.
Bro, unajua kasa?
Huyu ni mzuri wa kuletea mimba.
Iko? Sasa juma liko. Ati, bro, nilikuwa Kuwait. Unajua Kuwait? Iko?
I just
Siko najua, nilikuwa tu sitaki kuambia sijui, lakini niambie tu.
but mbona family gatherings ziliishanga?
Walai.
Labda ni kwenu.
Tukutane turogwe.
Amkutanangi December, Christmas.
Relax, relax.
Wala. Sisi wengine tunakutananga December.
Si kitambo ilikuwa tu December peke yake. Niko nasikianga kuna holiday imetokea wasee family gathering ndo hiyo.
Una grow up.
By the way, ni ku grow up.
Una grow up.
Unaona tukigrow up is in
Unaona ni
Sa unajua saa ingine hiyo time ya family gathering nimepanga inakupata komboka ko kazi.
mi hata sijaiitwa.
Hujaitwa hata.
Si kila mtu itoka family gathering.
Unajua?
Inamaanisha
Kuna wale specific na kuna wale
Unaitwa ulete stress. Ulete appetite. The only thing unaletanga kwa family gathering ni appetite na stress.
hey.
mkate tatu. Sasa kuna wale watu wanasababishanga kukuwe na family gathering.
I know.
Ati kuna uncle fulani anatoka USA. Sasa kutakuwa na family gathering mtakam. Hakuna doo. Juu unajua atatoboka.
Bidhaa chenchi marafiki.
Walai walai. Sasa acha
Eh?
wala
Kwani family gathering inafaa kuwa gani?
Juu, mimi ndo nilimpeleka. By this takuja.
But though Kenya amesema ni kweli ya kuna kwanga na kitu yenye inafanyanga inakuwa juu kama sisi yetu ilikuwa
Kukuwe na hiyo family gathering. So what's the purpose?
So kwa nini iliisha?
Christmas, hatukuwa tunaenda Christmas, tulikuwa tunaenda 26th juu ilikuwa birthday ya gukangu. So tunaenda tunapatana cousins, tuna have fun and then tuna celebrate birthday yake, tuna hang out hata overnight, kila mtu anaenda kwao. But venye alipass, sasa ikakuwa tini kama tunaenda tu kuhona our grandpa. And then cousin yangu mwingine mambo ikaenda, akatuacha. Ikakuwa sasa yani hiyo fun
Pia akakufa maka. Okay, no, oh, okay.
ikapotea. So watu wanaendanga bado, but yeah, last year mimi sikuenda.
Eh.
Ala, umejikaza kama last step kidogo kwenda.
Nilikaa tu home. My dad alikuwa anatulazimisha, it's a must. Though nilikuwa na enjoy juu kuna kwanga tuna wale favorite cousins unafurahia kuona at the end of the year.
Mi sina.
Wow, nyinyi mnafanya si ati mimi
Ni si wote, si wote.
don't get me wrong.
Specific.
Me, don't get me wrong. Kila mtu ako na kazi zake, lakini
Teren teren.
naweza furahia kuona wetu.
Ama ni vile au makazins wako kazi.
Bedhe zima hii mic.
I know, right.
Mbona upendi cousins wako?
Umeipata vibaya. Nawapenda sana, lakini si Nange kila mara.
Oh, to your extent.
Hata hii part sijui, mimi hata sijui unasema unauliza kina nani, siwajui.
Ah.
So huwezi taka
Both sides of the parents.
hauna bond ya wasee makazi.
Hata both. Hata sijui wapi, mimi siwajui. Mimi nakutana na mtu ananiambia we ni wetu, namuuliza nikifanya.
From where?
Nikifanya ni wenyu.
Akiuma. So family members wenyu wajui.
Au ni extended. Nuclear lazima wajue tu. Haunanga otherwise.
Sikia sasa.
Unajua nuclear una otherwise utawajua.
Sikia huyu sasa vile amesema.
Aje.
Nimekuuliza familia ya watu wenyu wajui, anasema apparently. Sasa parents apparently sasa.
Ah, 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 ah.
Zima hii mic.
Tunaona mali inaenda. Hataki. Staki.
Yeah.
I refuse.
So hiyo ndio ilimaliza family gathering. Kuna moja hapa ya hiyo.
Wewe uko na best cousins? Hey.
Wakose aje? Huyu ndo ana nashangaa kwani hata
Pia mi sina.
Wewe unafanyia nini cousins zako?
Sijali, si wote ni macousins. So unaweza kuwa cousin yangu.
I know.
sisi ni makazi.
Si wote ni macousins. Wote ni macousins.
Mi cousin yangu wa mwisho ndo nikacha mambo ya cousin, tulikufiana tukiwa wadogo.
Ndikufia.
Ngoja.
Ah.
Ni boy ama ni dem?
Good question.
Si ndio?
Good.
Unajua sasa
Unajua ni vizuri tujue hizi hivi.
Hujaelewa, amesema kazini yake walikufiana.
Sisi tunataka kujua gender.
Iwezi kuwa boy, huwezi kufia boy.
Sasa ukienda mkienda
Aya, kwani
huwezi jua.
unakufiaje boy?
hawezi jua, unajua.
Unajua umejudge before aseme. Unajua anaweza
Inaweza kuwa hiyo cousin yake ni dem but ni boy.
alim dead.
Unajua vitu ni
Ati teburudia.
Sijakuelewa.
kazi, huyo cousin yake dem anaweza kuwa ni boy.
Ati nini? Eh?
Cousin yake dem anaweza kuwa ni boy.
Eh.
Beshte unasema
Ni stud ama ni stud?
Si ndio?
Ah, nasema hivyo bro, nimemuelewa.
huyo si cousin yangu, nimemkataa. That's not my cousin.
Okay, wewe umeelewa nini?
Ni mpita njia.
Wewe umeelewa?
Huyo si
Mimi sijaelewa first of all. Sasa unajua huu kazi inaweza kuwa ni dem na ni boy. Ushaiona ama dem anakaa kama boy?
juu amenyoa ama.
Si vile ana dress, vile anakuwa dress.
You know what, by the way.
Unajua mzee amevaa kama mimi, mzee ako na nywele kaa zangu.
Okay, mi huo ni kuvaa but imaanishi yeye ni boy, ni dem tu amevaa kama boy.
Mzee ana oh shit. Yeah, type shit.
Ay. So cousin yangu tulikufiana tukiwa wadogo, tuko naye.
Ah.
Kwa kitanda moja ama?
Si ukienda ushago mnafinywanga nyinyi wote mlale pamoja.
Oh.
So mimi nilikuwa nataka kulala.
So ni yeye ama tu ni mkiwa wengi?
Sio kufia wengi, tulikufia tu sisi wawili. Wale wengine sijui kama walikufiana pia kivyao vyao in pairs.
Familia yenyu iko na shida.
Nanda wana favorite.
Hamwezi onana face to face, unajua?
Hatunaonananga watoto.
Ah.
So mnaonananga?
Si, lakini si wako.
Wabeba utanibebeaje?
Wa.
But sielewi aje hamna favorite cousin.
Mimi sina juu actually hiyo ni the last time. Alafu after hapo ikakuanga kwendanga ushago ni mazishi tu.
Ah.
Sasa ni kama type of family gathering.
So hiyo mazishi mimi niliacha kuenda juu si mimi niliua huyo mtu pia.
Sasa huwezi enda mazishi.
Sami, Sami.
So kama ni wewe umeua huyo mtu,
Ndo utaenda.
Nitaenda kwa kile cha kama confirm amekufa. Asiconfuse amke.
Umrudishe in case.
Nimrudishe tu. I be around.
bro, guys, sikuwa nimekufa. Wewe, kula dengu pupu.
I be around. Ni make sure hadi mimi nimemwaga mchanga ya mwisho.
Eh. Lo sielewi.
Lakini pia family gathering zilisha juu ya wivu.
Eh.
Watu walikuwa na meeting kufloss kuonyeshana oh, umefika wapi na masomo.
Eh, baidha.
Babako ni joka. Oh, sijui nini. Kama babako ako ana shamba anatukanwa. Yaani hizo vitu mamako anatreatiwa ni kama nini.
Endapo
So hizo ndio vitu pia ziko zinamaliza family gather.
But tu kuna wale wenye walikuwa na wewe ukikaa tu venye unataka tu unaambiwa ngoja enda uchinje kuku. We chonga vi.
sasa mzee huyu sasa tumwambie achinje kuku. Bro, unaweza chinja kuku?
Walikuwa wanaangalia sura.
Kuko. Wewe unasema chinja makuua.
Unajua unaweza wa mtu hadi una confirm kama amededi. Sasa kwa hivyo kuku hadi uta confirm kama imededi.
Mimi in fact hapo kuko unaweza fanyia training.
Na unyonye hadi kichwa.
I mean, hata mimi unachinjanga kuku na unachinjanga kuku na nini?
Unajua nakunjanga shingo.
Yeah, mimi natoa tu kishingo.
Nilijua. I knew it.
One, nini mara moja.
Oh Jesus.
Hiyo ndio mosho mmoja. Hii mambo mengine sijui una wavisu huku za nini?
Eh.
Sana.
Unanunua kisu kwani ni ng'ombe?
Kwani mnaishi maisha gani?
Wewe unachinja kuku na
Wewe unachinja kuku na ama hata huwezi chinja. Hata hujaiona kuku.
shoka.
Siko hivyo, achinjanga kisu.
Baadhi hata kutuanzie kuku ni nini? Maybe tunaenda mbali. Tunachinja hiki kitu hata tujui ni nini.
Unajua hata huyu jamaa anajua kukuliko. Kuku ni nini bro? Kuku ni nini oya? Wa.
Wala inaumwa kichwa.
Acha kutudanganya. Unauma aje kichwa?
Unaumwa?
Sasa kuku ni nini bro?
Sami kuku ni
Ni mnyama. Anayetembea kwa miguu miwili.
Si hadi bata inatembea na mguu mbili.
Anatumika kama chakula.
The same na bata.
Bata you swim saa zingine.
Oh, kuku haiwezi swim.
Kuku haiwezi swim.
Unamwona kichwa haki.
Sawa, hujui hata kuchinja kuku.
Nani amesema hiyo?
Unajua kuchinja?
Eh.
Very nice, very. Unajua simple things. Ushaienda umepatana ule uncle favorite guka.
Eh.
Alafu kwa maboys tuseme sana ni family gathering, anachaguanga wale wase wanajua kupika nyama choma hapo kwa grill. Utakuwa hapo
Kupika nyama choma.
kuchoma nyama choma.
Eh, mbona nikose?
Unajua?
Eh.
Haya.
Wewe unajua kwanza.
Nani?
Wewe.
Hai, mimi najua yote, sinajua tu. Mimi najua.
Najua nini?
Si kuchoma,
Wacha, wacha.
kuchinja, kukula. Yani kila kitu bro.
Sawa tu.
Unajua nilikuwa na expect useme kitu funny. Umeshinda, as in ameshinda akisema kitu serious inakaa uongo.
Si ndio?
Like uko serious. Unajua kuchinja ukweli.
Look at my face.
Juu nimengoja, nilikuwa hivi nasema, oh, nataka kusema kitu ya ujinga.
I know.
Alafu akamaliza.
Akiwa serious.
Nikamaliza akiwa serious. Unajua naweza kuwa serious guy. Nikiamua bro.
Sasa zile unachinja ama?
Look at my
Akichoma.
Now I see you are matching that. You're not matching the energy. You see?
Juu. Lakini mbona uchome nyama tena ukule? Si ungoje tu ukule.
Ati
Yeah?
mbona uchome nyama alafu ukule?
Tena ukuje ukule.
Ngoja nini sasa?
Si ungoje tu ukule.
Yeah.
Mbona uchome nyama alafu ukule?
Naomba nijitoe tu kidogo kidogo tu.
Jiondoe.
Ya, mbona uchome tena ukule? Venye una ngoja tu ukule.
Unaweza ngoja ukule. What?
Okay, hadi mimi na
Umehang.
I know.
float.
Oh, unajua huyu anasema tu ya what? Na ajui hata yeye.
Yeah.
Muone.
Amepata. Amepata.
Mbona uchome nyama alafu ukule? Si ungoje tu.
Yes, ungoje ukule.
Wacha watatuambia kwa comments.
Hebu tuambieni. Wallahi, mimi na float.
Ndaenda hapo nikuandikie. You and the rest. You and 99 others.
Na huyo mwenzangu.
Mimi sijapata wala. Hata kama mimi ndio master, wapi?
Hapo umebant.
Ni mwana master.
So hiyo ndiyo reason za family gathering.
Na mimi wacha niulize swali. Mbona kwa marriage, hii ni okay. Hakuna mwenye ameoa.
Ah, nani bro? Unajua si lazima uone ring. Oh. Si lazima uone ring.
Ni kweli.
Umeoa?
Umeoa?
Wow.
Si lazima uone ring. Unajua marriage is not about ring kuonyeshana kila kitu.
The ring.
Hata si lazima kuwe na harusi ujue ni umeolewa.
Ni ukweli.
Ni ukweli bro, unaweza enda tu.
Wewe unataka come to stay tu.
Si come to stay.
Bado ni marriage.
Bado ni marriage lakini niko na auntie yangu.
Kwani nini utafanya tofauti na ule mwenye amefanya harusi? Ule hata ameharibu pesa.
Sasa ati mtu anafanya budget ya 500 million. Na dem ako 55 years.
Alafu ataachana before afike 60.
Kila siku tu ni new dance challenge. Hapa tu. Unajua naongelea nani? Huyo jamaa.
Wewe huwezi Huwezi garamika kwa harusi.
Mi sijasema hivyo. Mimi kwanza I will put all my all. I'll put my all. Nteka yangu yote.
What? Direct translation.
Cause me I want my wife to feel like ako so special. But what I'm saying, How utaona tu.
How? How so special?
Uko na maswali? How so special?
Filaje so special?
Sione tu unajua nampenda. Hiyo utaniona kando. So nilikuwa nasema, what I was saying.
Uko na mtu?
What I was saying.
Jibu.
Mayola, alikuwa anasema Mayola.
Mayo.
Uko na mtu?
So marriage.
Si ujibu tu.
Mtu wako.
Wapi?
Mtu.
Wow.
Kwani umepata juzi na sijajua?
Mtu wa mkono ama mtu wa kuishi?
Ni mtu tu.
Bora si kimtu.
So I was saying, na bro utanisecond. Ulikuwa ushasema uko na mimi. Marriage is not all defined by rings, nini. Nilikuwa nasema niko na auntie yangu, wameoana na anko yangu, lakini hawajafanya harusi. Wala, na wanaishi pamoja na wako na mkidi mjas. Na wanaishi Karen. Na wako smarter tu vizuri.
Wanaishi?
Si Karen. Karen.
Sawa.
Na si lazima ufanye harusi, mnaweza enda tu kwa koti muandike tu mavitu mkao hutaki kichachishe sana. Unaona? Marriage, kusign tu marriage certificate, mnaweza amua tu usiende extend sana kama una pesa. Unaona?
Usijiumize.
Kuna dem hata kama unataka aone I feel special sana, atakwambia najua kuna do, naelewa situations, tunaweza fanya alternatives mingi sana. Hata kama ring ni 200,000, kuna ya 10K pale broker anaweza tupea. Lakini hiyo si advisable. Yeah, ay, kwanza hapo kwa ring.
Unde mgani?
Ni wa Facebook.
Labda hao.
Yeah, that's my take.
Labda hao.
Walai, walai, walai.
Yeah.
Bro, unasemaje?
Kwa marriage. Harusi si marriage. Harusi ni show. That's inaitwanga wedding show. You're just putting on a show, unaona? Na show ziuisha. Show ni za watu. Marriage ni nyinyi wawili.
Okay.
So
So hii marriage si must. Piga kuoana hiyo maharusi.
wedding ndio si must.
Oh, wedding si must.
Hiyo wedding show si must.
Okay.
But marriage unapata ni must, haiji unakaa peke yako uende.
Na hii kwenda kupiga counseling nini nini.
Hiyo ni wewe ukitaka. Unajua si kila mtu pia anataka counseling.
Family planning.
Mbona kwa nini?
Unasema nini wewe?
Yeah, by the way, watu wanapiga counseling ni family planning. Uko sawa. Na kuunga mguu hadi. Si mkono tu.
Bro, umeunga. Hiyo ni kazi.
Yeah, juu sasa okay, counseling si mbaya, ni mzuri, but una cancel nini?
Si.
You're just canceling all the
Na alikwambia tutakuwa kama yako.
Kitu gani hiyo?
Hii yetu, hii yetu.
Hii ndoa.
Na alikwambia itakuwa kama yako.
Si maybe mwenye ampitia pale ako na experience.
Sasa ni marriage ni makubaliano ya watu wawili. We watatu, are you death? Juu ni death ndio inakuja kuputa sanda. Are you death?
Tafanya nisioe.
Juu by the way, hiyo ndio imeharibu a lot of marriages. Hizi ma counseling na kila kitu.
Mimi
Nyinyi mnaanza on a very bad foot na hizo ma counseling. So kila siku mashindano tu kwa ofisi, ofisi ya counseling, ofisi ya counseling.
Si I think counseling ndo
Mtalea lini?
Na si counseling inakuanga before marriage?
Guy, na mjaanza mnaenda counseling kufanya.
No, haikuangi ati ile ya just for fun. Inakuanga ile ya kuenda kuambiwa like what to expect. Juu unaweza enda hapo na ile mahyperness ya mi nataka tu kukaa na mtu mwenye napenda.
Tupatane tu hivyo. Uone hivyo inaweza kuwa ni fun, tuna uncover vitu wote pamoja kuliko unaniambia na you're not even sure tuta face the same challenges.
Okay, but me I always assume it depends ni what kind of counseling.
Tutaface.
Juu inaweza kuwa maybe umekuja kwa maybe tuseme someone mwenye anawa cancel before marriage.
Si ndo?
Kama tuseme wale wasimamizi, si ndo wanakuanga watu kama advisors. Tuseme unaweza kuwa unaenda kwa hao advisors only because wanakusaidia kujua wewe unapenda nini na mtu wako anapenda nini. Juu at the end of the day mtapatana huko mbele upate hataki watoto.
Ah.
Wewe umejiplan ukasema I want 10 children.
My point.
So hapo kwa counseling ndo unaambiwa aya, wewe unataka, ule anataka.
Your point. Wewe hutaki mtoto.
Na sasa naweza sema hapo anataka kufurahisha counselor.
Wewe hutaki mtoto.
Nani hataki mtoto?
Nataka kufurahisha counselor.
Ah, kuna kitu hiyo.
Sio ndo unasema my point.
Mimi nataka mtoto. Utoto ndo sitaki.
Oh, yeah.
Sasa hizo vitu ndo unajuanga hapo. Unajua vitu zingine watu wanasemanga tu juu ni the last day, zile ati si tunaoana in the next 3 months. So tukienda hapo mbele naanza kusema ati mi by the way mi sitaki watoto kwa sababu nimeenda I'm like usi ananipenda.
3 months.
Labda the guy ako like hutaki watoto.
Lakini unajua
Dhia hapo.
Lakini mbona uingie kwa ndoa basi kama hutaki watoto?
Kwani do you marry for children?
na ndoa si watoto pia. Yeah, I know.
You marry because you love the person you're with. Kama ni watoto, enda uadopt ama fungua
What is the goal?
Enda children's home.
orphanage.
What is the goal?
Fungua orphanage.
Si watoto obvious.
Ni?
Si to join two people together.
Toa watoto kwanza hapo.
Watoto ni glorified scammers. Hawa watu wanakujanga to eat your money and
Wow.
Hadi mimi sijaelewa.
enjoy your
Wow, I love that. Sijui ni kuoe.
Tutaongea, acha tumalize podcast.
Tutaongea, si ndo? Hivi ndo mtu sasa.
Tuna share opinions. No counseling.
Hii ndo counseling.
Unajua unaweza kuja ukaa hapa pia.
Actually tabu geuka, geuka.
Unaweza kuja ukaa hapa.
Like tuseme for example, mimi I want kids, unaona? Nataka mi I want a big family.
Perfect.
But at the end of the day ni vizuri tuongee kwa sababu tunaweza ingia kwa marriage huko sasa, sasa tumeoana, sasa watoto wanakuja lini? Mimi niko like si sahi. In maybe 2 years ndo mi nitataka watoto. So utakasirika because wewe ulikuwa una assume tutapata immediately.
Ni sahi sahi.
Unaona? Me I want to enjoy the marriage. Nataka kuenjoy that now I'm with you bila restrictions. So it's just me and you for maybe 1 year. And then after 1 year, mimi back to back, I don't care, I don't, sina shida. Nikitaka Mungu anipe wa sita nifunge hiyo story, sawa.
Yeah, back.
Unaona?
Yeah, back to back.
Relax. Back to back.
Nyamaza wewe.
Kila mtu ako na preference. Sasa hizo ndio vitu watu wanaambiwanga kwa counseling ile ya wewe unataka watoto, wewe unataka watoto, haijaishia hapo. Wewe unataka watoto immediately, sawa. Wewe hataki immediately, compromise itaingililia wapi? Are you ready to wait? Kama ni watoto unataka that eagerly, then basi enda usaidie wengine kulea. Kuna watu hawataki kulea watoto, enda wasaidie.
No.
But if you love someone, mi nimekuwa juu ni wewe nataka. Okay? Watoto wakikuja au ni extras. At the end of the day, after 18 years si wataenda?
Watakuwa tu ni wawili.
Watawacha nyewe. So utaanza kuniambia tena ati tukitetemeka na vijiti ati nataka watoto, ati that was the essence.
Aje. Hata tukitaka tuwatoa wapi?
Unajua
Na atabeba.
Kama ana alibeba akiwa na
Huo ni hana.
Hajawahi beba, anaweza beba hata akiwa huko mbele. Sasa mtu ameshabeba, ameshafika 18 ameenda. Mgongo imekunjika, hata mimba itameikienda wapi? Nyuma ama mbele?
First of all, hata ukiingia kwa relationship, marriage, umeoa, hata time si mnakanga,
tumia mic.
kuna period yenye mnajijua hiyo time. Juu ni kama ile time ya dating, mkianza kudate kuna ile period sasa tunataka kujijua sasa. What we want in life, what we want for our future, what we want, what's our end goal, what's our what, unajua sasa. So remember, first of all, ni udem anazaa, ana nini inaitwa hivyo, all the pain itakuwa
Anajifungua.
Anajifungua.
kwake, so you must consider pia yeye. Then another thing, manzee mtakuwa busy, manzee mtakuwa kazi, hata hii time ya kusmash ya kupata watoi si ati umetoka huko umechoka, unatafutia familia, umekuja kwa nyumba, kuna vitu mingi kwa akili. Yani hata hiyo time ndio maana kuna familia hata wanakuanga na one kid.
Siku nisema Warunda.
Kama unajua wako busy. Sasa kuna hawa mtaani mtu ako na 17 wives, 102 children, 568 grandchildren.
Kuna hapa nini?
Ujaona huyu jamaa wa Uganda?
Na bado anyemelea grandchildren.
Wala wala.
Yeah.
Na yeye yuko tu kejani, ukitaka kuja kumuinterview unamtolea $2 kidogo, alafu anasema I'm even ready to add.
Bado nguvu iko. Kwani unadhania boma inajengwa?
But I think kupata mtoi hivyo back to back inamaanisha hakuna kazi ya maana unafanya.
True, man.
Umetulia. Juu ukiwa hauko busy, ukiwa busy kuna vitu zenye hata ufikiriangi.
Na tebu kwa hiyo note vile wanasemanga an idle mind is the devil's workshop. Sasa watoto wengi ni devil.
Tunatoka kwa workshop.
Sasa mimi unanishtua.
But unajua sasa pia hiyo ni
Relax, breathe. Pumua.
Okay, leo kuna nini hapa?
kukuwa na children, it's also biblical. You get what I'm saying? It's like sasa
Hadi unajua Bible. Hey.
usijali nitabuy ball.
Hey.
Sasa this thing unajua sasa
Okay.
Hey.
mkido hii thing before marriage, wasee wengi wana feel kama ni fornication. But after mshafanya marriage, kuifanya inakuwa kama okay. It's something great. Yeah, you feel me?
Nini yo?
Yeah?
Ngono.
Direct, straight to the point.
Ni great thing. Endelea. Tutie wengine moyo huko nje.
Basi hivyo sio.
But
But
marriage is sweet. Nyie wawili mkikubaliana. Nyie wawili tu mkubaliane. Alafu senda kwa marriage, watu wanaenda kwa marriage. Wacha uko na capacity ya kushikilia marriage. Juu pia si rahisi to some level. Wanasemanga it's not a bed of roses.
Yeah.
So yeah, ni vitu najihandle.
There's a lot of compromise. Juu hamwezi elewana, nyi wawili si the same person.
True.
Yeah.
Ulelewa kule na mapampas,
Napi na leso kutaruliwa.
manapi na maleso. Lipita bix, ulelewa na mauji. So you are two different people.
Simuanze basi marriage podcast yenyu basi ai.
Si ndio tuko na mawaidha.
Si tuko na mawaidha.
We are wise. Tuko wise.
Ni kama tu pia unaweza tuacha tukaa ndugu yetu.
Unaweza
So marriage ya kila mtu, hata mnaona kulingana na nini.
Exactly. Unaona kuna watu wametuacha ni watu wa come we stay.
Juu marriage is a tough.
So, yeah.
No, ma wedding show.
Na ma wedding show. Yeah.
Na wedding show ni aki wedding show imekula watu vichwa. Juu watu wengi kwa ma wedding show wanakuwa hizo mashow, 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 alafu sasa akienda wanabaki wawili kwa nyumba, inakuwa ni tashwishi sasa, inaanza kuwa sasa true colors zinatokea, hakuna mbwembwe.
I know.
Ati bibi harusi akiingia ama bibi akiingia kuna mbwembwe.
Yeah. Kuna ululations.
Hakuna keki, sasa ni ugali.
Lazima nikuje.
Yani unapata tu inakuwa tu ni challenge. So watu wameinvest kwa wedding show wakasahau marriage. Na marriage ni tu ingine all together yenye inataka tu watu wenye wamekomaa, watu wamemature, watu wanaweza understand each other. Yeah, because sometimes kwa marriage unapata kujisahau to some point. To accommodate your partner.
Eh.
Hey, I second bro. Aki if I was a lady, bro.
Kwa nje. Oh.
Wewe.
We are not hata hiyo if toa.
Nimesema if.
You know you can. So achia hapo.
Hey guy.
Hivyo ndo wale walianza. Walianza na if.
Don't give yourself a reason.
Baki tu hivyo.
Utakuwa unakuja podcast unaona Sami unapata reason.
Ati ule nikimpata.
Oh my God.
Oh, nyenyunyuzie maji.
Utaki maji unafaa uji.
Hey.
Uko na ujinga bro.
Guy.
Nice, nice, nice. Yeah, man. Yeah.
Na kwa hiyo marriage nani ana benefiting? Ni msee ama ni dem?
Msee sasa ni nani?
Maboy ama madem?
We can start with you. Nimeanza sana.
Sema una point.
Kubenefit.
Naweza anza by the way. Uh-huh.
Okay, all the benefits in terms of
As in tu kwa marriage tu. Nani probably ana benefiting?
Kama ni hiyo benefits ni wote. Hakuna mwenye anaendanga hasara, bora mmekubaliana, hakuna mwenye anaenda hasara.
Hujalazimishwa.
Basi ukiangalia benefits zingine ama kwa the society, nitonga nini kwa society unapata watu wengi wataona ni kama Oh, nilipelekea huyu bibi mahari, oh, niliona wazazi wake, vitu kaa hizo.
By the hebu tuongelee hiyo mahari tu.
Sasa vitu mingi utaona ukiweka hivyo, hiyo ni lame. Usiangalie hizo.
Hii mahari nakunga tu lazima.
Juu pia wewe kuna vile una benefit, unaona? Sasa tukianza Bible inasema for this reason a man shall leave. Wasemangi both man and women, wanasemanga a man shall leave.
So kama unaishi kwenyu bado.
Asi bado hajapata mtu. So na for this reason, Biblia inaanza vizuri, for this reason, so hajapata reason. So simuhukumu, ako tu sawa.
Oh, so okay.
Nice, man, nice.
So benefits, mi ukiniuliza, both of them are benefiting.
Yeah.
Ni vile sasa umeweka wapi akili yako, ama ni benefits gani unataka kuona ama kupata
True. I can second you, bro. If I can echo what you are saying, kama Echo Dida. So,
Bora usistammer.
you come into relationships, first of all, unahitaji emotional support. Kuna msee kila kuna times zenye hata wewe utakuwa una break, unahitaji msee wa kukusupport na mwenye anakujua. Unahitaji financial support. Unaambia like kuna kama Abel Mutua na si sawa, taanza kuniita hadi Mike sahi.
Tumia mic.
Sasa unajua relationship kama ya Abel Mutua na her wife, his wife, sorry, like they support each other.
Judy.
Unapata kwa show yake yeye ndo executive producer. Like akiwa na financial instability, hata kuwa na ile kitu inampush back asimuombe juu like we are there to support each other. Unaona? Another thing ni you are here for also legal support, inaitwaje, defensive support. Ase ujue niko na msee, ukijaribu nini, I'll call my, you know who my husband is, you know, husband anapula popo na Probox. Now this is your husband.
So Probox imedu.
So we are all here to benefit. So mi naweza sema it's both sided. You understand me? You know what I'm saying?
Na hii historia ya mahari yenye msi anaambiwa ngwa hadi umeshawekwa price. Okay, si tunadai ulete hizi vitu.
Ulijuaje hii story?
Yeah? Juu nishaiona.
Ile mingi ushaisikia ni ngapi?
Karibu mita.
Karibu mita. Alafu msee alitoa hiyo mita.
Wale wachana na odem.
after kutoa ama before.
Before alisema hiyo ni mchezo sana.
Okay.
Hamwezi niuzia msichana.
Mahari ni agreement.
Ukienda na hiyo perspective, then you will go away.
Yeah.
Mahari ni agreement. Unaweza kuja useme I value my wife as it is, but mahari ni negotiable. Mi yes, najua mna value mtoi wenyu, but mi on the table saa hii yenye niko nayo aki walai God wa galamba down, mi niko na 200,000. Lakini hata before hiyo mahari ifike, unajuanga hapa nina kugonga, lazima ukuwe umejipanga. Unajua how much net worth ya udem ni ngapi unaweza gongwa, so unakuja umejipanga.
Okay, unajuangaje net worth ya udem?
So unajua ni nani unachukua?
Si unajua ni nani unachukua.
Tabia zake. Kuna wazazi watakupea bure.
Kuna wazazi watakwambia
Hey, wako.
Kuna wazazi wanakuambianga leta mbuzi ama leta crate ya soda.
uko na ngapi,
Crate ya soda hiyo ni bure.
uko na ngapi, uko na nini.
Hiyo ni bure. Comparing to vitu watu wanatoa, that is nothing.
Alafu wewe ukuje useme so mi hata kama mnanitisha crate ya soda ama mbuzi nne, me I came here with 500,000. You understand me?
Yeah?
Me I came sasa kwa ya Kikuyu sasa, kwa ya Kikuyu.
Okay, jiongelele.
So you know me, I came here with 500,000.
Jiongelele.
So even though you are giving me these options ya mbuzi nne na sijui nini, I came here, I had planned to give you guys 500,000. Okay. So this is a serious guy. So huyu ni msee nikipatia mtu mtoto wangu hataenda kuteseka. You feel me, bro? Ama hujakuwa kwa hiyo situation, umeoa? Uko na dem?
Niko hapa. Niko hapa.
Ajui negotiations. Zinakuanga a lot.
Na si ndio maana watu wanaendanga na wazazi, mtu anaenda na
Juu pia hao walikuwa hapo.
Si mnaongea?
Experience is the best teacher, mzee.
Sasa wewe umeoa?
Mimi Sijaoa bro, lakini I know facts.
Siwezi kuuliza kama uko na mtu. I know your status.
Kwani WhatsApp? Acha wewe.
Beda sijui kama mmenotice leo ni Happy Boyfriends Day. Unaangalia kando nini?
Nani? Nani?
Okay, niko sure. Okay, sasa acha nyamaze. Utasema mimi ni mbaya. Masi, umepost mtu wako leo?
Nimekuwa offline for like 3 days.
Hey.
Hivyo ndo wanasema.
No, for real. I have been offline. Hata sikuwa najua ni kuna boyfriend's day by the way. I
Hiyo.
Walai.
didn't know.
Tebu moteleza hizo ni?
Ati?
Kuna vitu zingine zenye tu ni
Hizo ni nini?
Wanasherehekea boyfriends. I didn't know.
kuna vitu zingine tu ni wasee wamejiekea. Sasa watu huko wana celebrate happy boyfriend day, pia una celebrate.
Zinakuanga tu. Kaka ingekuwa legit kungekuwa na holiday.
Like ni holiday, si holiday. Kuna hadi juzi August ilikuwa happy girlfriend's day. Mimi nakuja hii kitu nilijua jana ati kuna boyfriend's day. Nilijua jana sasa, ai man. Hizi vitu unajiekelea
Ya growing.
Mtu hata uko na miaka 39 bado una celebrate happy boyfriend.
Happy Boyfriend's Day.
Hizi ni vitu za majenzi. Watu 19, 18, hawa si hiyo age bracket huko. Iko ile time ya kusimp.
Ala nafaa turudi atuambie ye mahari anaweza toa ngapi juu ni kama alikuwa against
By the way.
Yeah, actually nikaa nataka tu kuoa
hiyo 1 million.
Kuoa.
without the hassle ya marriage.
Juu unajua
Juu upate mzazi amepeleka mtoto hadi university Oxford. Dem amesoma hadi Oxford University. Hoda utaambiwa ulete kreti.
Utakuwa na kazi sana.
So hata wewe tu mwenyewe utaogopa. But yani unapatanga sasa hao wenye wamepeleka mtoto hadi university kule, ukienda wanakwambia hata hao wana issue. Walikuwa wanataka tu wakujue.
Because wametoka kwa hiyo line ya tradition. Yeah.
Lakini sasa hao wenye wanataka kutengeneza pesa na mtoto wao.
wanataka kutoka blocks.
Wale maanko hata wakujui.
Bas. Wale banko hata wakukua, in fact walikuwa na kutusingi.
Ulikuwepo. Ulikuwepo.
Sabrina. Unataka mtoto wetu Sabrina.
So mtoto tulimchunga sana.
Unamtakia nini?
Alafu anakuwa very serious na wako serious wa kulea.
Very serious.
Unaona? Mama yako maybe aliteseka na wetu akiwa peke yake.
Na umekuja huko Kinyoriro.
Hivyo lakini sasa hii unafaa uolewe, lazima au mankote wako na say na kila kitu. Unapata wana affecting hata marriage, wana affect marriage ya mtu.
Yeah.
Juu sasa anaenda huko kijana anapewa vitisho vitisho hadi anaanza kuona ai kwani kwa unda uza kidney. Alafu anamwacha acha na huyu msichana atafute mwingine huko. Na kwa tu mwingine hapa anakuta mengine hataki kitu, kwa hataki kitu. Wako na kila kitu tawapea. Juu wale watu wamezoea kuhesabu things in millions. So hata wanashindwa watakuitisha nini?
Yeah.
So watakuacha tu. So tunasema mahari inalingana na pale pia unaoa. Ukienda kwa watu wanataka kutoka blocks, wenye ndugu yangu amesema, utawatoa,
Wewe ndo utawatoa.
Hey.
utaambiwa hata 10 million.
Kwani mimi ndo mlikuwa mnaningoja?
Utaambiwa 10 million
We bro, ile mingi unaweza toa ni ngapi?
Kwa mari? Labda so.
Ai, pia unafinyiliwa mwenzako.
100K.
Kwani humtaki?
Si ati simtaki.
Hatujakataa, unajua hiyo maybe ndo anaweza afford.
Anaongelea mfuko.
Hata hiyo ni ile amejifinya.
As in, unacheki wase wengi.
Ameenda hadi harambee ya mahari. Na yeye mwenyewe ametoa tu 10K. Hiyo tu hata na amejifinya ni rent. Hiyo ya rent hiyo mwezi hajalipa. Hata hiyo ya juu 90K ni loan yake
Unacheki
Unamaanisha 100 million, umemaanisha 100 what by the way?
amemjazia.
nimesema 100K.
100K.
Unacheki. Nasema kwa hii sahi situation yangu sahi. Unaona? Maybe nikisonga mbele maybe inaenda ikiongezeka. Unacheki? Basi hii situation yangu ni 100.
Lakini sasa ni 100.
Unacheki? Kwa sababu wase wengi wana concentrating na mahari, waende wapige mahari nini nini. Alafu akisharudi home hawana hadi kitu ya kudishi. Tena anza from nothing. Unacheki? So before peleke mahari jipange kwanza.
Si nilikuwa na show.
Kuna boy wangu ashai mimi sitaki WhatsApp group.
So utengeneze WhatsApp group ama?
Hiyo ndio kitu ingine. As in hizi ni pleasure zako, mahari kwenda kufanya harusi ni mbona unatengeneza WhatsApp group? Mimi nikipata umeniweka tunaoa, mimi
Na ya matanga.
matanga si ni shida mwenye ameenda.
Okay.
Unaweza join WhatsApp.
Siwezi.
Nini?
We nipigie simu niambie tu, okay we tunadaisha hii do, tutumie hii do, ndawatumia. Lakini si ati unaniweka kwa WhatsApp group.
Utaki WhatsApp group kwa nini? Ya mahari tunaelewa.
Hadi ya matanga.
Si feeling kama ina make sense.
So umesema wewe huwezi, mwisho ni 100 Gs.
Saa hii nasema saa hii, saa hii, saa
Sahi, so unajisema sahi.
Unajua pia nasema kulingana na mwenye ako naye sahi.
hii.
Oh, sahi.
Si mwenye niko naye saa hii.
Hata maybe hata ile sahi yako naye tu ni sahi.
Mi nasema mfuko yangu saa hii, saa hii, Unaona? Saa hii, as in saa hii tu niambiwe, cheki unafaa utoe mahari. Hiyo.
Sahi.
Unacheki?
Hii yenye niko nayo, 100 Gs sahi hapa, sahi walai.
Unacheki ndio kitu nasema. Unacheki? But najua nikiendelea huko mbele, itaenda kipanda.
Okay.
Oh.
True bro, true bro.
Unacheki?
But pia 100K iko something. Ni something.
Hey, 100K ni something.
Hizo ni mbuzi ngapi?
Jua kuwa nayo. No, wakwa it's true, wakwa nayo.
Wangekuwa nayo wangeitisha.
Wangeitisha.
Yeah, wangekuwa nayo. Ungesikia, you don't have to. Yeah, you know.
Hata ungewapewa kurudishia
Na unajua
Na mbona Wahindi basi ni madem ndo wanatoanga mahari?
mara mbili. Wewe ni kama umeanza kutaka kuolewa huko sasa.
hauna do 100K. Sasa imagine sasa ni wewe unatolewa mahari. Ungetaka utolewe ngapi?
Inalingana.
Na nini?
Uko na pesa ngapi?
Si unaona pia unauliza uko na pesa ngapi?
Asi mimi nishawaambia.
100K. Yake kuletea kapamba 20K.
For now. 20K kwani unataka kuoa nini?
Nimeenda oh. Hiyo ndo naweza afford.
Pia ataongeza huko mbele.
Yeah, hata
Umesema utaongeza.
We 20K wepeleka huko.
I will start from small.
20K ni mbuzi ngapi?
1.5.
Alafu hiyo inasaidia wapi?
Na ni ile ya butchery.
Hey!
Kwanza prefer kupeleka mbuzi ama ng'ombe.
Ng'ombe.
Ama ngamia.
Sasa wewe
Ukiwa mwalalo hapo utaambiwa aleta mimi ngamia 12.
12.
14.
Na mbona pelekangi farasi?
I know usaidizi huku.
Farasi ni kavu, unaona? Ni taxi.
Yeah?
Man.
I think we are done. Hey. We? Mko fiti lakini.
Tuko poa.
Mi marriage to marriage.
Marriage mfanya nini?
Tutafika.
Yeah, so kama hujaoa, oa, si ndio? Nini ingine? Na ukioa, by the way, ukioa hiyo ni pleasure yako, decision yako. Ni wewe ndio unaenda kufurahisha. Mimi ukina kwa WhatsApp group niambie kama tutashare bibi yako.
Oh, kuna wengine ana uwezo.
Kama una uwezo mbona ung'ang'ane nayo?
Na sasa nataka kuoa.
Si uende kwa pastor.
O pasta kuchangie.
Muombeane. Last time ulisema tu unaweza kwa watatu wapate ulifanya vitu zingine. Ishia kwa pastor.
Hey.
Sikia kama una do, sawa? Relax upate hiyo do. Unaona? Na kama unataka kuoa na uko na hiyo haraka, pia unaweza enda kwa pastor muombewe na mfunge ndoa hapo.
Mkubali na wazazi utalipa nini?
Uambie utawalipa pole pole.
Installment, utalipa mari in installment.
True.
Na utawailipa na uko na watoto 7.
Lipa Lakini sasa hiyo yako ni mchezo. Mbona pia ni watoto wa 7 na bado hujapeleka kitu kwa wenyewe?
Hata mmoja ina
Tumekubaliana huyu mjamaa ana job na amesema na idle mind.
It's a devil workshop.
Ile devil
Sijui ndio amesema.
Wewe sasa uko na mchezo. Watoto wa 7 na hujapeana kitu kwa kina.
Not in first round.
Hey.
14 supu.
So I think tutamalizia hapo. So imekuwa true. Hatuko mlikuwa mmeshajiintroduce. So guys,
Wewe si unaitwa nani? Masi. Mimi naitwa
Big Daddy. Big Daddy.
hey.
Amesema hivyo. So ulisema hivyo.
Hey.
True.
Hey.
Ulisema Big D, Big Daddy.
Big G.
Big T.
Sasa Big D ni nani? Lakini true, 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 true.
Anaitwa?
Small boy big machine. Mtu akukula 4
Hiyo mtakat.
Mwite tu pasta.
6 meals a day.
Guys.
Wacha kwanza clarify mashini gani? Mashini.
Sijui wala.
Okay, sawa.
Mori wangu.
So guys, see you next time, si ndio?
Imekuwa true. So kama huja subscribe, make sure umeingia pale ukasubscribe. Na kama imekubamba, tuache hapo comment, si ndio? So see you.
Kama imekubamba kama Safaricom credits, bamba airtime. You get it? Before muende si sikieni guys. Unajua ukisweat kwa sweta, wewe ndo sweta. Tumalize.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Nataka tu mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, by the way, wengine tulisoma shule.
Shunga watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.